Magufuli. Mie Magufuli hatukuwahi kupatana hata kidogo. Hata kidogo. Tuligombana sana kwa sababu mambo yake yalikuwa ya hovyo. Na nilimwambia mambo yako ya hovyo. Sisi sio mali yako. Hela za nchi hii sio za kwako. Ni za kwetu. Yeye alikuwa anafikiri ni mali yake. Ndio maana alikuwa anahamishia kila kitu Chato. Kwa tuligombana sana. Akajaribu kunifunga. Sasa mimi ukinipeleka mahakamani umepeleka chura majini. Haikuwezekana. Mwisho akanitumia watu wa kuja kunipiga risasi waniue. Na risasi 16 nako sijafa, kafa yeye. Kwa hiyo nikisema ni mtu ambaye nilikuwa nampenda, nitakuwa na wadanganyeni. Sikuwahi kumpenda, hakuwahi kunipenda. Waliponikosa kosa kuniua, akahakikisha sipati hata senti 10 ya matibabu. Na nilikuwa mbunge, nimeshambuliwa bungeni. Sasa nilikuwa nasema habari ya bandari. Magufuli alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Kwenye ule mkataba na Wachina, Kikwete alikuwa anapendekeza Wachina wajenge bandari ile Bagamoyo kwa pesa yao wenyewe, kwa vifaa vyao, kwa ufundi wao, na waiendeshe kwa miaka 99 halafu waturudishie. Mmenielewa? Magufuli akakuta mkataba uko mezani kwake, haujasainiwa bado. Akasema hivi, ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali ajengewe bandari na wageni halafu waiendeshe kwa miaka 99. Ni kichaa peke yake. Kwenye hili tuliungana mkono, nilimuunga mkono. Ni kichaa peke yake. Maneno ya Magufuli sio ya kwangu. Ni kichaa peke yake anayeweza kukubali kujengewa bandari na akamwachia huyo mjenzi aiendeshe kwa miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai hawajajenga bandari hata moja. Hata moja. Wamezikabidhiwa zote. Zote. Hakuna hela wanayoleta kwa sababu mkataba hausemi wataleta hela ngapi. Hakuna hela wanayotupa kwa sababu mkataba hausemi tutapewa ngapi. Hakuna faida wanayotugawia kwa sababu mkataba hausemi tutapata faida kiasi gani, wala cha ajira. Kama ilikuwa kichaa kukubali bandari moja iendeshwe na Wachina kwa miaka 99, mnafikiri ni akili ya aina gani inayoruhusu bandari zote ziende kwa wageni kwa muda usiokuwa na ukomo? Watu wa Bugarama, nyie mnafikiriaje? Nyie mnafikiriaje? Hizi bandari, mama anasema tunawagawia Waarabu kwa sababu sisi hatuwezi kuziendesha. Hatuwezi kuziendesha. Hizi bandari zilijengwa na Wajerumani, wakaziendesha kwa miaka 30, wakafukuzwa na Waingereza, Waingereza wakaziendesha kwa miaka 41, tukawafukuza wakati wa uhuru. Nyerere kaziendesha kwa miaka 24, akamwachia Mwinyi miaka 10, Mwinyi akamwachia Mkapa miaka 10, Mkapa akamwachia Kikwete miaka 10, Kikwete akamwachia Magufuli miaka 6. Mama ndani ya mwaka mmoja anasema hatuwezi kuziendesha, tuwape Waarabu. Niambieni watu wa Bugarama, kitu gani hiki? Mimi sikielewi. Mimi sikielewi. Niambieni kama mnakielewa nyie. Nani anayeelewa hii kitu hapa Bugarama anyoshe mkono? Nani asiyeelewa kama mimi anyoshe mkono? Kama huelewi hii kitu nyosha mkono. Mimi mwenyewe sikielewi.